Bwana Chifu, jina lako nani kwanza?
Bwana anaitwa Alkaida Abbas Abdallah au Alkaida Simba almaarufu kwenye mitandao yetu ya kijamii Alkaida Simba. Naam.
Bwana Alkaida Simba, kwanza hongereni kwa kutuitisha kwenye mkutano huu, sisi wanahabari na tumefika, lakini kizuri pia mmefanya mengi, mmezungumza ambayo wana Simba wengine dunia nzima wamesikia. Sasa nataka uniambie pale ulipoishia kwamba namna ambavyo aliyekuwa msemaji wenu katika hali ya kiungwana tu ametoka, ana mazuri yake na mabaya yake. Wana Msimbazi, mmepata fundisho gani kwa tukio la uondokaji wake ndani ya klabu ya Simba? Namzungumza Haji Sunday Manara.
Bwana, sisi kama sisi mtoto tulimlea kama yai. Unaona? Sasa baada ya yai kukomaa, sasa linataka kujionyesha kama lenyewe ni bora zaidi. Unaona? Sasa wewe ni yai tu, kumbuka kwamba umetoka kwenye yai, kwa hiyo wewe bado utabaki kuwa yai tu. Na ndio maana nikasema kwamba Manara na mazuri yake kama jinsi tulivyomlea, basi alitakiwa aheshimu. Unaona, ulimi mzuri ni ule ambao unakaa kimya, lakini sio kubwatuka kama yeye alivyobwatuka. Unaona, je, tulikulea hivyo Manara? Hatukukulea hivyo. Unaona, hatukukufunza hivyo. Maisha yaendelee. Semea vizuri kama ulivyosemea mwanzoni klabu ya Simba Sports Club. Ulijitoa kama unavyosema kwa jasho na damu ulijitoa. Je, ulikuwa unajitoa ili mradi watu wakuone? Ulijitoa ili mradi kama vile watu waseme kama vile ile Simba ya Manara? Simba si ya Manara brother. Unaona, mimi tokea kwetu huko. Unaona, lakini nilianza kuipenda Simba kabla ya Manara. Unaona, mpaka leo hii. Unaona, kwa hiyo nikianza kueleza hata mimi historia yangu kwamba nimefanya hiki hiki na hiki na hiki, hapana. Manara hujakatwa mkono wewe. Kuna watu wanalala nje. Je, wewe ulilala nje? Ulipigwa mbu? Hapana. Kwa hiyo wakati Manara tulipomlea ndo hatukutarajia kama vile ataanza kuongea kitu kama kile pale. Ndio maana nikasema hivi kwamba cheko la mwenda wazimu, unaona, ubwatuka kila kona. Kwa hiyo Manara amekuwa mwenda wazimu, unaona. Sisi ambao tunauelewa hatuwezi kubwatuka kila kona. Mazuri tuliokufunzia sio yale, unaona. Ulitakiwa useme kwamba bwana nimetoka Simba ni basi, ungejinadi kama vile yes, Simba ilipofika hapo sasa ni kwa nguvu zangu mimi, basi ungeweza kuona tuko nyuma, unaona. Lakini ukiongea wakati una hasira, unaona, ni sawa na mlevi akiwa na ubiri.
Ukiongea wakati una hasira
ni sawa na mlevi akiwa na ubiri.
Una maana ipi chifu?
Kwa hiyo Manara ana hasira, unaona vizuri? Pale ni mlevi mhubiri. Kwa hiyo ametoka pale, unaona, akiwa bado anahitaji Simba. Sio Simba ilikuwa inamhitaji Manara. Yeye anahitaji Simba.
Simba
haimhitaji Haji Manara. Unaona? Ila yeye ndo anahitaji Simba. Kwa hiyo ndio maana anaongea kwa hasira. Unaona? Unawaaminisha nini watu? Simba ilipokuwa imefika, hebu turudi nyuma. Ngonjera zake zile za mwanzoni na sasa hivi ambazo zilikuwa zimefika, amelewa sifa, kaacha watu waongeaji ni sisi. Unaona? Ataongea Bigi, unaona, ataongea nani Galilaya, ataongea nani, ataongea Al-Qaeda na wengineo. Unaona? Zile tambo zao ndio kwa zinaenda kwenye nani, kwenye mitandao, watu wanaona yes, mashabiki wamehamasika. Hivi Haji Manara kwenda kutuambia kama vile kamati ya Rombae kwa inatoa gari tatu au gari nne kwenda mikoani huko, zile gari ya kwanza toa yeye? Wekundu wa Chalinze wanatoa gari mbili kwenda Kigoma, alikuwa anatoa yeye? Ni hamasa za sisi wenyewe. Unaona? Tunasema bwana hivi na hivi na hivi, watu wanatoa shilingi 60,000 elfu ngapi, wanasafiri kwenda kuifuata Simba. Yeye wewe umetoa shilingi ngapi? Yaani wewe kukutoa shilingi 5,000, wewe 10,000 kuchukua kununua tiketi ni shida, unataka kila kitu ufanyiwe. Unaona, kuna watu wanajitolea. Manara atakuwa apumzike kidogo. Unaona? Apumzike kidogo. Unaona, ajitafakari kauli zake. Ile kauli alizoziongea sio yani sio njema kabisa hata kisoka. Hata yeye mwenyewe akikaa akifikiria kaongea ujinga na ni upumbavu.
Jana alikuwa anasema kwamba kuna swala la biashara na umaarufu, kwamba yeye alikuwa maarufu kuliko tajiri mwekezaji wa Simba, hivyo ilikuwa ni tatizo. Lakini pia masuala ya mikataba ya kibiashara aliyoingia na watu wengine pia ilikuwa sehemu ya tatizo. Wewe unaamini hiyo ndio ilikuwa tatizo la Manara na Simba?
Kama ni sehemu ya biashara, Manara amekuja Simba alikuwa anamjua nani? Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua, si ndio hivyo? Ila kakaa Simba, Simba ndio imempa umaarufu, si ndio hivyo? Ndio maana hata hizo biashara zimemkutia Simba, si ndio hivyo? Kwa nini usiheshimu sasa? Kwa hiyo unataka kujivutia tu wewe mwenyewe, ujiingizie wewe mwenyewe kipato wewe mwenyewe. Yaani kwamba pale navuta milioni 10, milioni 50. Yaani hivyo ni wewe fresh yani. Kwa hiyo umaarufu umeupatia Simba, wale followers wako walio nao ukawapatia Simba. Unaona? Lakini sio huko. Kipindi hayupo Simba huko ambapo alikuwa nani huyo Azam kumuona?
Sasa alikuwa anamuona tu kama vile nani chiriku mzee aliyekosa haya. Unaona? Kwani yupo tu anaishi tu. Kwa hiyo yeye alitakiwa kuheshimu, lakini mimi siamini hicho kama vile tu umaarufu na biashara. Basi ngoja tuangalie ule umaarufu wake na biashara. Je, itafanya kazi? Yaani kama kweli ni umaarufu na biashara, ngoja tuangalie sasa huo umaarufu na biashara aliyosema yeye.
Kuna sehemu alizungumza kwamba walikuwa wanasemekana Simba mnaamini alikuwa na wahujumu. Kuna chochote kwamba Simba mlikuwa mnashindwa kuwafunga watani wa jadi michezo kadhaa kwa sababu yeye alikuwa na wahujumu? Hivi kuna ukweli Chief Al-Qaeda?
Kwani wewe ukitizama tu kwa haraka haraka na povu analolitoa wewe unalionaje?
Sikiliza elimu kutoka kwako sasa.
Yaani kwa haraka haraka tu. Unaona, ndio maana kama vile ukikosa kitu, unaona, utatumia nguvu kubwa kukipata.
Alikosa nini?
Unaona? Kwa alikikosa kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji, ndio maana akatumia nguvu kubwa. Unaona, approve, aonyeshe kama vile mimi ni hodari au mimi ni jemedari. Unaona, nimetumia nguvu zangu na waaminisha watu, mbona alikuwa anahitaji hifadhi kutoka kwetu. Kwa sasa yeye mwachini kwamba si huyu aende bwana hivi na hivi ne bwana huyu msemaji wetu mwisho wa siku inakuwa nini? Tumepigwa kimoja, anakuja ilikuwa tungekewa tu. Ilikuwa sijui nini na nini. Hivyo unaamini? Wewe kila siku una brand biashara yako, mimi biashara yangu ni bora. Unaona? Ina kila kitu. Alafu mwisho wa siku unakuja unapata hasara kwa uzembe tu. Kwamba eti hivi na hivi na hivi. Alafu unasema pale niteleza hivi. Unaona? Sisi tumeshatoka huko. Unaona? Kwa hiyo kama vile ukigundua kirusi, unaona kwamba hii kirusi sio kizuri, kiondoshe. Alafu angalie, je, utaprove? Unaona? Kwa hiyo sisi tutaprove. Unaona? Na Simba itajaza uwanja na kila sehemu itajaza uwanja, sio kwa nguvu za Manara. Hivi mkoona wanamjua Manara? Hizo mikoa ambayo yeye hakwenda nani uwanja haukujaa? Ulijaa. Unaona? Na hapa Dar es Salaam mbona kwa mechi nyingine ambayo mbona yeye hakuwa aji? Ambazo sasa anapewa tiketi, mbona hakuwa aji? Kwa sababu yeye hana hofu. Hivi mimi napenda kweli Simba kweli nishindwe kwenda nani uwanjani? Naipenda Simba kweli. Mimi mwenyewe hapa mimi nikishindwa tu hivi kwamba sio mtu mzuri sana kuangalia nani mechi kwenye TV, sio uwanjani. Mimi Simba ilipo mimi nipo. Unaona? Nimekosa mechi tatu tu za kanda ya Ziwa ambazo zilikuwa ni mwezi wa Ramadhani ambao nilikuwa nimefunga mimi. Ni mimi kwa falsafa zangu huwa sisafiri. Unaona? Kwa hiyo hizo ndo ambazo nipumzika tu mimi, lakini yote hiyo nimeburuza. Unaona?
Nataka uniambie kama kuna ukweli wa namna yote. Nyinyi ndio wenye Simba mnafahamu sana. Sisi hatujui na Watanzania kupitia Bona wanatakiwa wajue. Simba Manara au ilikuwa ni tatizo la Manara na Barbara? Maana inaonekana kuna sauti zilikuwa zinazisikika akimlaumu kwamba CEO Barbara alikuwa anamchezesha, anamtengeneza makosa na vitu. Kulikuwa kuna tatizo la Manara na Barbara.
Kajichezesha yeye mwenyewe na umaarufu wake yeye mwenyewe anauona kama yeye ni bora zaidi ya mwingine. Unaona? Kajichezesha yeye mwenyewe, unaona? Na umaarufu wake yeye aliouona yeye kwamba yeye ni mkubwa zaidi ya Simba. Ndio hivyo. Ninachokiamini mimi, lakini kwamba sio kama vile sijui tatizo la Barbara. Wewe unaelewa kabisa yule ni bosi wako. Unaona? Kwa nini usimheshimu? Unaelewa Mo ni bosi wako, kwa nini usimheshimu? Ila wewe unataka kwamba ngoja nilale saa 4 niamke nifanye hivi na hivi na hivi fresh tu mimi tusua. Unaona? Kama katika falsafa unazoziaminia katika msingi wa maisha yako, basi aminia, lakini pia uweke discipline ya kumheshimu mkubwa wako au mdogo, umheshimu kwamba mimi huyu ni bosi wangu au huyu mimi ni mdogo wangu. Unaona? Kwa hiyo sioni tatizo. Unaona? Ila tatizo ni yeye mwenyewe. Unaona? Kwa sababu ukimwona huyu yeye kakaa katulia tu anamwangalia anababwaja. Unaona? Mtu unavuja tu anaendelea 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 anaendelea. Mwisho wa siku anazama mwenyewe, na ndio maana yeye mwenyewe katika mbizi ndefu kashindwa kuogelea. Unaona? Mbizi ndefu kashindwa kuogelea.
Jamaa unapiga sana punch za Kiswahili, nakubali na enjoy kuongea na wewe. Lakini nataka kuzungumza kitu kimoja, mchezo wa jana wa watani wa jadi Yanga walitoka sare pale katika kutoka Suluhu na Atalabara pale ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika CECAFA ambao nyinyi hamshiriki. Na mashabiki baadhi wa Yanga walionekana kusema kwamba wao wamefurahishwa na kitendo cha Manara kutoka Simba na wako tayari hata kumpokea na wanaamini Manara ni mwananchi mwenzao. Wewe haya maneno unayasemea nini?
Si ni mwananchi mwenzao? Basi unaona aende, unaona? Ni mwananchi yule. Si ndio maana wanasema vile mwananchi mwenzao.
Wao wanasema yule ni mwananchi mwenzao, lakini mmeishi naye miaka 6. Yule ni mwananchi mwenzao, kwa ile aende.
Aende tu.
Kwani mwananchi?
Aende tu, aende. Sikazaliwa baba si mwananchi.
Sasa mtoto anaanza akawa na chembe chembe, kwa kamfurahishe baba kwa sababu tayari kuna nani kwamba vile baba akona muhitaji. Unaona, aende upande ule akaprove timu ipate umaarufu zaidi ya Simba. Unaona, lakini nachokishangaa kwamba jana anasema kwamba vile Simba eti kwamba vile kwamba yani ule umaarufu ambao ulikuwa nao kwamba upo chini zaidi ya Yanga. Unaona? Kwa hiyo yule anajipiga yeye mwenyewe za uso, unaona? Kwa hiyo kumbukumbu hana, anasahau. No, amesahau kabisa. Unaona?
Kesho asubuhi Manara anaomba radhi kurudi Simba, mtampokea?
Yes.
Mimi sipokei.
Wewe?
Mimi sipokei.
Wewe?
Nampokea.
Kwa nini umpokee?
Kwa nini simpokei? Angekuwa na ulimi mzuri, unaona, ni yule alioanza nao akasema nashukuru wana Simba. Alafu then angefunga conference yake. Unaona? Lakini yeye aliendelea kubwabwaja. Unaona? Hivi mchanganyiko wa limau, unaona, usiulinganisha na mchanganyiko wa nanasi. Unaona? Kwa hiyo siku zote yeye alitakiwa kwamba bwana kwamba hii nanasi ni tamu, unaona? Kwa hiyo mimi nisichachuke sana, maana sina utamu huo, unaona, kwa kulinganisha na nanasi.
Mama umesema kwamba unampokea Manara, kwa nini utampokea?
Hakuna, wanasema mtu akigundua makosa yake akatubu, anarudi kundini. Anarudi akiomba radhi kwamba jamani nilikosea nikateleza, mimi ni mwana Simba damu kama anavyojiita, anasema timu yake ya moyoni, tunampokea maana Simba nguvu moja. Hakuna lisilosameheka.
Sasa chifu, nakumalizia swali la mwisho. Yale aliyozungumza kuna ushahidi hata kidogo, una ukweli ukweli kwa yale alikuwa anazungumza kwenye press pale siku yake yote yale kwamba bosi udhamini nini na nini?
Hayana ukweli.
Kweli?
Hayana ukweli.
Au sio?
Hayana ukweli hata kidogo. Manara ambao tunakujua wewe, kama ingekuwa na ukweli basi ungetoka Simba zamani sana, kama ingekuwa ikulipi. Hayana ukweli. Unaona? Manara ambaye anapenda pesa. Unaona? Alafu useme leo hii kwamba mjomba, hakuna
Anasema amekaa kwenye Simba ambayo ilikuwa inateseka kina Aveva.
Simba kama basi kama ndio Simba kina Avesa ya kina Aveva, unaona? Na sisi tumeteseka wote. Unaona? Blaza, mimi Simba hiyo mimi inakuja, unaona, kutoka 2000 na ngapi huko, unaona? Nimeanza kupenda Simba kutoka Madaraka Suleimani huko. Unaona? Madaraka Suleimani, unaona kina Ulimboka Mwakingwe huko, unaona zamani, unaona? Huyu akicheza Matora, unaona? Mimi natoka Pawasa, unaona? Boniface Pawassa anakuja Mwanza, unaona? Jamaa kwa anapiga nani, unaona? Anakimbia kutoka CCM Kirumba hadi airport. Unaona? Mimi nipo mdogo hapa naangalia mimi na claw kutoka Pasias nenda pale nani CCM Kirumba kuangalia mpira. Unaona? Sasa yote kwa yote wapi? Kwa hiyo yeye hayana ukweli yale, unaona?
Ongea yana ukweli.
Hayana ukweli hata kidogo. Unaona?
Simba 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 Hawa ni mashabiki.
nguvu moja. nguvu moja. nguvu moja.